Ambaye of course kwa mwaka alikuwa akiachia project chache, lakini ngoma zake zikirotate katika swala nzima la mauzo kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Speak about mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, lakini pia ni mmiliki wa lebo ya KingsMusic Records, au sio? Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia wale mashabiki ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia mmekuwa mashabiki zake kwa muda mrefu, mnafahamu ya kwamba way back mtu mzima Ali Saleh Kiba alikuwa na utaratibu wa kuachia ngoma mbili au ngoma moja kwa mwaka, lakini pia kuna kipindi ambapo Ali kama Ali alikuwa anakata kwa muda wa mwaka mzima hata miaka kadhaa bila kuachia kazi yoyote, na hata alivyorudi rasmi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava alikuja na mwendo wa kuachia kazi zake kazi moja kwa mwaka au project mbili kwa mwaka. Lakini pia ngoma zake ni miongoni mwa ngoma ambazo zimekuwa zikifanya maajabu makubwa kwa mwaka mzima. Hata kama ataachia ngoma moja, ngoma hiyo inaweza ikarotate kwa mwaka mzima, Ali kama Ali akikaa kwenye chart, lakini pia akizidi kufanya poa, au sio? Lakini pia kwa wale ambao mnafahamu ya kwamba Ali kama Ali miongoni mwa artist ambaye of course alitoboa kimataifa kupitia mziki wake. Ukizungumzia moja artist ambaye alienda international kutokea nchini Tanzania bila collaboration ya msanii yoyote kutokea nje, speak about msanii Ali Saleh Kiba, mziki wake of course ulipenya kwenda kimataifa zaidi bila kutumia collaboration ya msanii yoyote kutokea either Nigeria au nchi zingine. Lakini pia kama mnakumbuka, Ali kama Ali alishawahi kupewa jina la Unstoppable, au sio? Lakini pia jina hili of course alizawadiwa au alipewa na mtu mzima Jay-Z all the way kutokea kule nchini Marekani, au sio? Sasa of course siku ya leo nimeona nikusogezee chati mbalimbali ambazo of course zinaonesha zawe ambavyo mtu mzima Ali Saleh Kiba anazidi kufanya poa kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki, na leo tutazungumzia kuhusiana na swala nzima la mtandao wa iTunes Top 100, nikizungumzia kwamba ngoma 100 ambazo zinafanya poa katika swala nzima la mauzo kwenye mtandao huo wa iTunes Worldwide, au sio? Asa ngoma ya Mwana ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ni miongoni mwa kichupa ambacho of course kinazidi kufanya poa sana katika swala nzima la mauzo kupitia mtandao wa iTunes Top 100. Unaweza kuona kwenye picha hizi wewe ambavyo ngoma hii inashikilia nafasi ya 15 katika swala nzima la mauzo, lakini pia kwenye zile nyimbo 100 ambazo zinafanya poa sana kupitia mtandao wa iTunes mpaka sasa. Sasa imejilaini kwamba ngoma hii ya Mwana ni moja ya kichupa ambacho of course kilitoka miaka kadhaa iliyopita kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, na ilikuwa ni kipindi ambapo Ali kama Ali alikaa kwa muda mrefu bila kuachia project yoyote, na aliporudi akaja na album yake ambapo ngoma hii ya Mwana ni miongoni mwa ngoma ambayo inapatikana kwenye album hiyo. Lakini pia ngoma hiyo mpaka this time ninavyokuambia inazidi kufanya poa kupitia digital platform tofauti tofauti, na huku katika mtandao wa iTunes of course unaweza ukaona zawe ambavyo inazidi kufanya maajabu. So Alikiba kama Ali ni miongoni mwa artist ambaye of course anajitengenezea mkwanja mwingi kupitia ngoma zake ambazo ameachia, na kwa sababu ngoma zake ni miongoni mwa ngoma ambazo zinapata downloads nyingi kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki, au sio? Lakini pia tuna ngoma kama Aje, moja kichupa ambacho of course kinazidi kufanya poa na chenyewe kupitia mtandao wa iTunes Top 100. Lakini pia unaweza ukaona kwenye picha hizo ambavyo Aje na yenyewe ikizidi kufanya maajabu. Lakini pia kama unakumbuka ngoma ya Aje ni moja ya kichupa ambacho of course kilimpa mtu mzima Ali Saleh Kiba tuzo kibao. Imejiline tuzo zaidi ya 15 of course msanii Ali Saleh Kiba alinyakua kupitia ngoma ya Aje. Of course mnafahamu ukubwa wa ngoma hii kipindi ambapo Ali alipokuwa amerelease, mnafahamu mwisho wa siku Ali kama Ali alikuja akafanya Aje remix ambapo alimshirikisha msanii kutoka kule Lagos nchini Nigeria, speak about msanii MI Abaga of course. Lakini pia tuna ngoma kama Seduce Me, of course hakuna sefahamwe ukubwa wa kichupa hichi. Kama mnakumbuka kipindi ambapo msanii Ali Saleh Kiba of course alipoachia ngoma hii ya Seduce Me, of course kama mnakumbuka ni kipindi ambapo WCB Wasafi, nikimaanisha wasanii wote wa WCB Wasafi of course, nao kipindi hicho wakaja wakarelease ngoma ya Zilipendwa. Of course ngoma hizi zikaingia katika competition kubwa of course, na kipindi hicho tunaona Team Kiba of course walimsupport Alikiba kwa 100%, huku team WCB Wasafi nao pia wakionyesha nguvu zao kuhakikisha kwamba ngoma yao inafanya poa sana kuliko ngoma ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa ngoma Seduce Me ya mtu mzima Alikiba of course ilikuwa ni ngoma ya kwanza kama mnakumbuka, kuweka rekodi ya kuwa ngoma ya kwanza kwenye game ya muziki Bongo Flava of course, kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 38. Of course kibongo bongo kulikuwa kuna artist yoyote ambaye alikuwa ameshawahi kupiga views kama wale ambao Alikiba aliwapata kupitia ngoma yake ya Seduce Me, au sio? So ngoma Seduce Me ni moja ya kichupa ambacho of course kilifanya maajabu makubwa sana, lakini pia kilileta ushindani mkubwa kwenye game ya muziki Bongo Flava. Kama mnakumbuka ngoma hizi of course zilikuwa zikichuana, speak about ngoma Seduce Me, lakini pia speak about ngoma ya Zilipendwa kutokea pale Usafini. Sasa ngoma hii ya Seduce Me of course inazidi kufanya poa na yenyewe kupitia mtandao wa iTunes kwenye top 100. Lakini pia speak about ngoma ya mtu mzima Ali Saleh Kiba of course ambayo alishirikishwa na Sauti Sol kutokea kule nchini Kenya. Of course na yenyewe ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka this time inazidi kufanya poa sana katika suala nzima la mauzo kwenye mtandao wa iTunes kwenye zile nyimbo 100. Bana, hichi ndio kitu ambacho of course niliona sopoa kama kitapita hivi hivi bila kukusogezea wewe shabiki ambaye of course umekuwa ukifuatilia muziki wa mtu mzima Alikiba, lakini pia umekuwa ukimsupport kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Ali kama Ali ni moja artist tunaona of course project zake zimekuwa zikiishi na zimekuwa zikiishi, nikimaanisha kwamba tungo ambazo Ali kama Ali amekuwa akiandika katika nyimbo zake ndo ambazo zimefanya mashairi yake yaweze kuishi, lakini pia watu waweze kumfuatilia sana. So kibongo bongo ukiambiwa utaje moja artist ambaye of course anaingiza mkwanja mwingi kupitia nyimbo zake kwenye digital platform, speak about msanii Ali kama Ali. Ali ni miongoni mwa msanii ambaye ngoma zake zinapendwa sana, lakini pia zimepenya kimataifa, lakini pia ni moja artist ambaye of course anafuatiliwa sana na watu wengi world wide, au sio? Lakini pia kwa wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia muziki wa mtu mzima Ali Saleh Kiba since way back, unazungumzia vipi kuhusiana na ngoma hizi za mtu mzima Alikiba zinavyofanya poa kupitia mtandao wa iTunes kwenye nyimbo 100 ambazo zinafanya poa kwa sasa katika mtandao huo? Speak about ngoma kama Mwana, ngoma kama Aje na ngoma kama Seduce Me. Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu wezavyo. Langu jina naitwa Christ Boy _TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.